Asante. Mimi nitakuwa very honest na moyo wangu. Pengine target ya kikao hiki ni nzuri sana kwa sababu ya title, lakini mtu akija hapa akasikia mjadala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, swali moja atauliza, kwa nini mada ni pana sana, lakini kwa nini wakati wote mmeongea bandari? Kuna uwekezaji mbugani, kuna uwekezaji kwenye kilimo. Kwa nini concentration na concern ya kikao hiki juu ya mada hiyo ni issue ya bandari? Huyo mtu akijiuliza hilo swali anaweza akapata jibu baya, na ni makini sana kwenye mambo haya, kuwa makini. Kuna wakati nafikiri ni university moja ilitoa utafiti ikasema kunywa kahawa kwa wingi, nilikuwa namwambia Zito, kunaponya maradhi ya moyo. Mtu mmoja akakomenti akasema hiyo fund ya hiyo research wametoa Starbucks, yani Starbucks ndo wamefund. Mnaweza mkawa mna mawazo mazuri sana. Kwa nini mnatetea? Yaani kwa nini tunatetea? Kwa sababu kama kuna efficiency itakuja, hiyo efficiency itatetea. Kwa nini tunatetea? Yaani kwa nini inatumika nguvu kubwa kutetea uwekezaji? Kwa sababu sio dhambi kuleta mwekezaji katika nchi na huwezi kumkwepa. Dunia yote inafanya kazi partnership na makampuni makubwa na multinationals. Watu watajiuliza kwa nini inafanyika mikakati ya kutetea, maaskofu wanapangwa, sadaka zinatolewa, watu wanatoa taarifa mbalimbali. Hii inaongeza ambiguities. Sasa mimi najaribu kuwa honest kwamba hii inaongeza mashaka. Ndio sababu natarajia kwamba watu wataanza kusema nani alifandi kile kikao cha kuja kuongelea bandari. Imeongelewa habari za udini hapa. Hakuna udini, ila wanaotaka kutetea wanatumia tools ya udini kuzuia hoja, au ndo walipaswa kukemewa. Hakuna udini hapa. Kutoa tahadhari, na nasema hivyo kwa sababu ni na maneno mengi yaliyosemwa hapa, unaona walikuwa na cross line kwenye statement ya mwenyekiti wangu. Mimi I have a very bold chairman ambaye akikosea anaweza akasema. Akukosea, alikuwa anatoa angalizo la perception ya kwenye social media. Na kwa nini mnajitetea? Hilo angalizo hakuna mtu mwingine angesubutu kulitoa. Hakuna udini. Hakuna udini kabisa. Lakini hiki kinachoendelea kitakuza udini, kitakuza mgawanyiko. Mimi ushauri wangu, nchi hii inahitaji mwekezaji zaidi ya bandarini. Inahitaji partnership wengi. Tunaongelea bandari. Nchi hii ilikuwa inajivunia makaa ya mawe. Sasa hivi duniani makaa ya mawe yanapigwa vita. Mnaweza mkawa mnaongelea bandari hapa, zikaja teknolojia za kuleta mizigo kwa kutumia solar panel kutoka Marekani. Bandari ikawa ni useless. Sasa hivi kuna artificial intelligence, Google baada ya muda mchache inaenda kufail kufunction. Kwa kimsingi uwekezaji hakuna mtu anaokata, na hakuna namna Tanzania inaweza ikasurvive bila nchi nyingine. Hata hii biashara, hili shamba la mzawa, hili sio la mzawa, ni kwa sababu ya lack of exposure. Ukiwa na hela nchi hii leo duniani, unaweza ukanunua nyumba Tel Aviv, unaweza ukanunua nyumba New York, unaweza ukanunua nyumba Dubai, lakini ukiwa mgeni huwezi kununua nyumba Tanzania. Unasikia hii nchi yetu, ardhi yetu, ni kwa sababu ya lack of exposure. Kwa kukataa uwekezaji ni jambo baya sana, lakini wanaokuja na mikataba. Mzee Wasira nimemsikia anasema hapa kwamba hajaona hicho kitu kwenye articles 4 ya huo mkataba, kwenye subsection 2 imeelezea vizuri sana kwamba Tanzania ikitaka kuaddress jambo lolote la uwekezaji kuhusu ports, hawatamwambia mtu yoyote kwanza isipokuwa Dubai. Sasa mkirekebisha haya mambo, watu wa serikali mlioko hapa, na nafahamu Mheshimiwa Wasira utawashauri, mkirekebisha haya mambo alafu mkaja mkaelewesha watu, mkaondoa hizo ambiguities, mkaeliminate hivyo vitu vyenye mashaka, mkaja mkawaambia watu, na watu mnaokuja kuwaambia, msitume wale watu wanacheza sarakasi bungeni, msitume wale watu wanaosema mtu anayeleta hoja Mama Samia hapa, akileta hapo ukapinga toka CCM. Mkileta wale watu wajibu hoja, wale watu watawaribia, tutaona kweli kuna dili. Na tutauliza sasa, mbona mnakuja tena kuteteana huku Serena Hoteli?
Mimi nimekuja kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na niko concerned kwamba sioni shida kabisa kufanya kazi na mtu wa dini yoyote, wa kabila yoyote, kutoka nchi yoyote. Sioni shida. Ila tumetoka kuna ujamaa, mzee Wasira. Tuna mindset za watu ambao sio wafanyabiashara, sio entrepreneur. Wanaposikia bandari imeuzwa, mkaleta mtu wa sarakasi kuja kuelewesha, anaruka sarakasi bungeni wakati mjadala unaendelea. Sisi tunasema kweli biashara mmefanya na mzee Wasira umeshachukua pension, labda unaenda kuishi mahali fulani. Kwa mimi niseme tu, ukweli ni kwamba fafanueni, rekebisheni. Nyie mnatawala wananchi. Yale masuala ambayo wananchi hawaelewi, toleeni ufafanuzi. Ikiwezekana mseme hebu subiri ni kwanza kwanza, ize bade tueleweshe, tufanye hivi. Unyenyekevu sio utumwa. Unyenyekevu ni busara katika uongozi. Mheshimiwa, mimi yayo yangu ni machache tu, ni kwamba msitumie nguvu kubwa sana, tumieni maarifa. Na chama chetu, mimi naongea kwa niaba ya chama chetu, chama chetu hakikatai uwekezaji wa aina yoyote ile, ila mashaka yoyote yaliyo katika ule mkataba serikali lazima iyafanyie kazi, na msidharau sauti za watu, msidharau vilio vya watu, wasikilizeni.
Waarabu ni wajanja sana, wajanja sana.
Wana realize kwamba interest ya watu katika magari ya mafuta, katika magari ya umeme imeanza kuwa kubwa. Charging stations zinajengwa across all of the world. Umeona Elon, statement ya Elon alivyoongea akiwa India. India kuna population ya over billions. Ukiweza kudivert watu, amini, 20% ama 30% ya watu wanaotumia magari ya mafuta India wakatumia magari ya umeme, maana yake vile vile una decrease consumption ya petrol na diesel kwa asilimia hizo ambazo umepeleka magari ya umeme. Na mtu asikudanganye, mafuta mengi duniani yanatumika kwenye vehicles, kwenye magari. Mafuta mengi duniani yanatumika kwenye magari, na kwa sababu umeme wa kupampu nyumba na nini, watu wamekwenda kwenye sola, wamekwenda kwenye nuclear, wamekwenda kwenye ishu nyingine. Sasa ungekuwa na akili ama una watu una dawati la uchumi lenye akili, lingejiuliza kwa nini Mwarabu ana divert capital yake. Ukiangalia Saudia, Saudia wanaifanya kuwa nchi ya utalii. Nimekuambia, nimesoma mimi leo kwamba Saudia wanafanya investment moja jangwani ya over $500 million. Lakini Saudia, Maria, unakumbuka ile nani yao wanajenga ya maili 70, site ndefu ya maili 70. Unaangalia hii ya kina Ronaldo, ya kina Messi, wamejenga uwanja wa gofu. Unaangalia UAE wanavyojaribu kuadvertise UAE kwamba nao unaweza ukamwangalia giraffe ama elephant ama ukamwangalia pundamilia Abu Dhabi ama ukamwangalia Dubai. Sasa hii diversion ya economy ya nje, huyo mtu angekuja kwako anataka kufanya na wewe biashara, ungeanza kujiuliza itaniathiri nini? Ikianza kuuza utaniathiri nini? Maria, una hapo ndipo kunafanyika engagement, serious engagement ya makampuni makubwa ambayo wanafanya business consultation duniani. Sasa utumi watu kama kina Catherine Magige kwenda Dubai, wale unaweza ukawatuma kwenda Dubai kupiga picha ama kuchukua nani, kufanya TikTok, lakini huwezi kuwatuma kwa ishu kubwa kwa ishu kubwa kama hizo. Sasa hapo mataifa yoyote duniani yanayofikiria huwa yanafanya engagement ya external, yana hunt brain. Una hunt brain nje ya CV zako, una hunt brain nje. Oh, bana, hebu tuambieni what's going on, nini maana ya sustainable energy, athari zake ni nini na tunafanya nini? Wangekuwa lati ya mambo mimi nayoongea hapa, kwa wale jamaa wangekuja, ungejadili nao katika uelewa huu unaokuambia wewe na unaosema hapa kwenye Maria Space. Unasema guys, listen, hebu stop, easy but easy easy, hebu tuende taratibu, tunataka 1 2 3 4. Huu mkataba wako utatuzuia sisi nani Dar es Salaam in the future kuwa transshipment, na transshipment manake ni meli zote kubwa duniani zinaleta mizigo kwako, meli nyingine zinakuja zina offload pale, zinapeleka labda ni Ukraine, zinapeleka wapi. Dubai hataki kuachia hiyo deal, Abu Dhabi hataki kuachia hiyo deal. Wewe una saini mkataba wa kuseal hiyo deal. Stupid man. I say, haki ya Mungu, yani nakwambia tunaongozwa na watu wa shamba sana, basi tu aisee. Na haya mambo Maria, Duniani kote unavyopeleka watu kwenye kuconsult deal, au mchukue Attorney General au mchukue sijui wanasheria wetu ni wazuri sana.
Ndio,
Kazi ya mwanasheria ni kuja kuprepare legal frame, lakini kuna watu wametushinda sana. Kuna watu wako kwenye discussion kubwa Maria, kuna watu wako kwenye discussion ya kuuza viwanja vya kuishi tayari ya Masi. Huwezi kumpeleka tu lawyer wa kawaida wa nchini kwako, kwa sababu actually, kwa sababu nchini kwao hata viwanja havijapimwa.
ndio,
Sio kwamba unamdharau, lakini mazingira aliyopo yana limit exposure fulani katika kufanya discussion fulani. Ndio hapo unaona wewe unajiuliza, kwa mfano nchi kama Canada wanataka kufanya jambo fulani la uchumi, wanawaengage watu kama McKinsey Consultants. Unajiuliza hii Canada yenye vyuo vikuu vingi, yenye watu wenye akili wengi, inawezaje ikaengage tena external expert katika kuwashauri katika masuala ya uchumi? Kwa sababu wanaamini kuna watu wanajua kuliko wao, wanafikiri kuliko wao. Sasa wewe unachukua wabunge, kamati ya bunge unaipeleka kamati ya bunge na baadhi ya waandishi wa habari wenye viblogu Tanzania, unawapeleka Dubai. Ukipeleka Dubai, wakivuta dola 3,000 pale, wakaenda wakapiga picha kwenye mwambao, wakarusha kwenye TikTok. Wakija kwenye kikao, wewe mheshimiwa, tunaona hili jambo ni sawa tu kwa kweli, tulivyofika kule kwa kweli unaona kabisa container linanyanyuliwa na winchi hivi linawekwa. Yaani wanaona wameona vitu amazing, kumbe wameona vitu vya kawaida sana, ila kwa sababu ila kwa sababu ya mazingira tuliyopo na hayo mazingira yananuhusu mimi pia, sisemi CCM peke yao, yananuhusu mimi pia kwamba kuna limit of understanding no matter umesoma kwa kiwango gani, na hii limit of understanding inasababishwa na mazingira na engagement zako za kibiashara katika maisha. Umekutana nani, umekaa na nani, na hii sio kwamba na ignore. Sasa Maria, hawa watu wetu hawezi kuelewa kinachokisema.
ndio, ndio.
Wanasaini mkataba ambao hauna muda, alafu wanasema maziwa yote, mito yote, nani yote. Kimsingi UAE deal yao kubwa sio pesa watakaomake. Deal yao kubwa ni kwamba you will never be able to think anything positive and large katika cost zenu bila kutuconsult, na mkienda kwa consult wakaona itaathiri maslahi yao katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, wataweka kigongo. Wakiweka kigongo ukaenda kinyume na mkataba, ndege yako inaruka kwenda Dubai, watakwenda kwenye court. Wakienda court, ndege yako inakwenda Dubai, inakwenda Chile, inakwenda, watashika ndege yako. Kwa kimsingi wanakuingiza kwenye serious 18, ni kwa sababu huna thinkers, huna thinkers, na hawa thinker wanafikiri wao ni thinkers. Kwa hivyo unampeleka AG wa Tanzania ama unampeleka whoever, mention hivyo waziri wa biashara Maria, hawa mawaziri wa I mean, waziri wa sheria ama attorney general katika msingi huu, au huwa wanakuja kwa ajili ya legal frames, na wakati mwingine katika international deals kama hizi mnawapa na watu wengine wa nje wa kwa consult, sababu unaweza kuta waziri wa katiba na sheria background yake alikuwa afisa nyuki Katavi, alafu sasa unaenda kumkutanisha na CEO Elon Musk. Ni kweli ni msomi, ana PhD, ni daktari.
Kazi ipo.
Ni kweli ni msomi, ana PhD, ni daktari, ameshafundisha university na Tumaini University na whatever, mention any best university you can mention in the world, lakini ukweli unabaki kwamba ana exposure katika discussion ya kibiashara. Wazungu wenyewe na ujanja wao wa Marekani na Wakanda Waingereza huwa wana engage private consultant katika masuala makubwa kama haya. Hata mwanasheria mkuu wa serikali mnamchukua sio waziri, ndio maana wameenda kusaini nani, wameenda kusaini hiyo nani, wameenda kusaini hivyo vitumbua walivyoenda kusaini. Sasa wakija wananchi wakipiga kelele, mimi najua hichi nachokwambia Maria, kwa sababu mimi nimeenda na bunge mara nyingi. Wakati wa Jakaya mimi nimekwenda kwenye kamati ya bunge mara nyingi, tumesafiri. Mnakwenda mnapigwa PowerPoint, mnapigwa na strawberry juice na ni juice. Wanakuja hapo warembo wamepiga hai hizi, mimi nasikia sasa, mheshimiwa mwenyekiti, kweli unafikiri kampuni inaweza ikawa na utapeli? Tukubaliane tu mambo mengine.
Mnakubaliana ujinga, mkifika mkirudi mkafika bungeni, unashangaa Samaria amenyanyua, Think Different amenyanyua, fulani amenyanyua. Mnaanza kusema okay, jamani tulikosea wapi? Hamkukosea sehemu kubwa sana, ila mlifikiri nyie mna monopoli ya akili, mna monopoli ya mawazo, mna monopoli ya vitu vingi sana. Kwa kuna shida kubwa. Sasa huu wasiwasi ambao tunausema hapa ni kwamba these people they want to control pwani zote. Na listen my dear sister, ni kwamba mimi kwa mfano ni DP, alafu vile vile nafanya kazi kwa interest ya nchi moja. Mimi nitaiambia nchi yangu, nitaambia guys listen, mimi nataka niifanye Abu Dhabi na UAE yote hii na ukanda wote huu kuwa safe.
Ndio,
Itakuwaje safe? Mimi nitawaambia bana, mimi nitawahakikishia, mimi nawahakikishia ya kwamba hakuta kuwepo na mradi mkubwa wa bandari ambao utatishia bandari ya Dubai. Hatuwezi kuingia Tanzania. Kuna landi, kuna mbuga za wanyama. Ni rahisi kuifanya Tanzania kuwa kubwa kuliko Dubai, kuliko Dubai kuendelea kuwa kama Dubai. Tanzania kuna weather nzuri.
ni kweli,
Ni rahisi kuifanya Tanzania kuwa kubwa kuliko Dubai na nzuri kuliko Dubai, kwa sababu Tanzania ni kubwa kuliko Dubai, ina rasilimali kuliko Dubai, ina hali ya hewa nzuri kuliko Dubai. Sasa mimi nitadhibiti hao watu. Kwa serikali yenyewe inakupa pesa. Unaambia sasa, guys listen, for me to succeed this deal, wewe tunakuomba wewe mfalme, kutana na Mheshimiwa Samia Suluhu, kunywa naye gahawa. Watu wanataka utusaidie jambo hili tu. Lobbying zinaanza. Na lobbying, Maria, watu wanasomea lobbying, Maria, unafahamu nachoongea hichi. Kuna watu kazi yao duniani wanalipwa mabilioni ya fedha kwa ajili ya lobbying.
naelewa vizuri sana.
Inapigwa lobbying. Actually kabla hawajaja wanachukua 10% kwa ajili ya kusafeguard interest ya Dubai Port, interest labda za Abu Dhabi. Nasema okay, tuchukue 10%. Nyie mnapata kwa mwaka shilingi ngapi? Mnapata kwa mwaka dola bilioni 15. Sisi fees yetu kila mwaka mtatupa dola bilioni 1. Na sisi tunakwenda Tanzania, hatutafanya kazi kwa profit kubwa, lakini tunawahakikishia kwamba Tanzania they will never do kitu chochote kuhusu port ama kuhusu bandari ambacho kitathreat uhai wa Dubai. Maria, mfalme anasema okay, that's a good deal, sign the deal. Wanachukua dola milioni 500, milioni 600, wanakuja hapa. Wakija hapa wanakutana na nyie Serena, wananunulia prawns, lobster, unapigwa juice ya strawberry, English pale, msichana kasimama pale kapiga hizi English imenyooka, pigwa dola 5,000, tena unapigwa ya 20 20. Ukitoka pale ukishika maiki bungeni, hakuna mtu bora mwekezaji kama huyu, wapinzani wanapotosha. Ujinga mtupu, kwa sababu ya poverty mentality.
Kweli.
Jinga jinga mtupu. Kwa hiyo na haya mambo tunaweza tukayazuia, lakini hatuwezi kuyazuia. Angalia juzi kwa mfano maandamano da, mimi sikutaka hata kueko mtu mmoja ananiambia, mbona mheshimiwa hata huya post, nikasema ninawajua watu.
Ndio,
Angalia vijana walivyo move, walikuwa kadhaa, wakasema kupeleka message, message imefika. Niambie ni makanisa, angalia watu wanavyotumika makanisani.
sana wame overcome fear. Ndio,
Angalia watu wanavyotumika makanisani. Angalia hata polisi wenyewe wanavyotumika. Yaani polisi wanajua ukweli, wanatumika kuarrest truth. Hawajaarrest wale vijana, wamearrest truth. Sasa mimi ushauri wangu tu ni kwamba Watanzania mnaonisikiza sasa hivi, maombi yangu kwa Mungu, vitu vyote vya kuuza viishe. That's my prayer and my strong prayer and my belief. Alafu siku zote tumekaa nyumbani tusikie taarifa habari kwamba serikali hivi karibuni itasaini mkataba wa kuuza wake zetu kwa nchi fulani. Nafikiri siku hiyo tutakuwa smart enough. That maybe that day we'll fight. Kwa sababu kila kitu kibaya nchi imeshafanyiwa, kila ukatili mbaya umeshafanyiwa. Nchi hii actually imekuwa kama kampuni ya mtu binafsi. Maria, watu wanaiba, wewe hujui.
Sisi tuko hapa tunapata taarifa mpaka unaogopa. Hela zinaibiwa, watu wanaibiwa.
Ehe.
Mimi ukiangalia jinsi ambavyo miradi, angalia kwa mfano jana nimeona Mwigulu na nilitweet. Hebu imagine Maria, waziri wa fedha anakwenda kwenye commercial bank kutafuta pesa ya kujenga SGR. Imagine, nani atalipa hiyo hela? Amini Watanzania hawajui.
Nimeona.
Hebu imagine waziri wa viwanda, waziri wa fedha anakwenda sio kwenye development banks, anakwenda kwenye commercial banks, anakwenda kuchukua loan ambayo ina interest ambayo ni commercial. Sijui kama you can listen to me. Maana yake ni alafu hizi benki zina grace period ndogo, ni kati ya miaka 5 miaka 6 unatakiwa uanze kulipa. Development bank hizi kama ADB na World Bank wana grace period ya miaka 15 mpaka 20. Unaacha kufanya engagement na development banks, unakwenda kufanya engagement na commercial bank. Wananchi hawaoni. Na unaambiwa kabisa, waziri wa Dar es Salaam, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amekutana na mkurugenzi mkuu mtendaji wa Standard Chartered. That loan is commercial. Grace period ni ndogo. Na umeangalia budget hii walioisoma, numbers of percentage inaenda kulipa mikopo.
Ndio. Mikopo.
Hiyo mikopo inatoka wapi?
Ndio.
Ndio tozo zitaongezwa, kodi zitakuwa nyingi, mabachela ndo mabachela ameambiwa na nyinyi waanze kulipa kodi. Maana yake things na kodi zinapokuwa nyingi, maana yake cost of living inaongezeka. Maana yake watu wana compromise kwenye kuspend, wanaanza kuspend basic. Ndio maana ukiwa Tanzania kila mtu analia maisha ni magumu, kwa sababu kimsingi watu wamekwenda kwenye basic. Yaani mtu analipa utility bill ya maji, bili ya nini, bili ya nini. Kwa mtu hawezi kwenda kuspend, hawezi kwenda hotelini, hawezi kununua nguo. Ndio maana wanasema hakuna mzunguko kabisa. Hakuwezi kuwepo na mzunguko kwa sababu almost 40% ya pesa anayopata mtu inakwenda kwenye taxi. Na kwa nini inakwenda kwenye tax? Ni haya ma commercial loan haya. Kwenye hizi projects ambazo long term, ambazo wana grace period ambayo ni very minimum. Kwa mimi maombi yangu kwa Mungu, na Mungu huwa ananisikiliza mimi mara kwa mara. Mimi na Mungu tumekuwa na uhusiano mzuri kwa miaka mingi. Maombi yangu kwa Mungu mimi, kama hali itakuwa tight watu wakapata akili, let it be. Lakini kimsingi wananchi mnaonisikiliza, mna disappoint nchi yetu. Ngorongoro watu wamehamishwa kwa nguvu. Leseni leo imetolewa mtu kujenga hoteli. Wamehamishwa kwa nguvu watu. Hamishwa kwa nguvu. Ukiangalia hali inavyokwenda ya nchi, ukiangalia ugumu wa maisha unavyokwenda, Maria, utashangaa sana. Kwa Maria, mimi kumalizia niseme tu ni kwamba hii hali inayoendelea tunaweza kuizuia. Nimeona statement ya waziri mkuu alipokuwa kwenye msiba nafikiri wa Mzee Lukumai, anasema kwamba serikali haitapuuza ushauri wa wananchi. Hatuishauri serikali, tunaitaka serikali. Serikali inawajibika kwa niaba yetu. Sisi ni waajiri wa serikali. Sisi serikali inatutumikia sisi. Mimi ni bosi wa serikali, serikali sio bosi wangu. Tunaitaka serikali ichukue tahadhari, lakini tunataka deski la masuala yanayoshughulika na uchumi, hapo usalama wa taifa, msiweke makada. Usalama wa taifa inatakiwa kuwa ni taasisi ambayo inamwambia rais ambacho hajisikii kukisikia. Lakini usalama wakiwa wanakwenda kumsoma rais Mudi, wanamwambia rais anachopaswa kusikia. Then we don't have an intelligence analysis na institutions. Na hii ndio hatari ya Tanzania, kwamba una usalama wa taifa wana act according to the president's mood.
Kweli kabisa.
Unatakiwa una usalama wa taifa ambao wana act kwa interest ya nchi.
Na wameongezewa nguvu.
Una national security ambao wanasema no, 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 Mr. Madam President, no, this one, no, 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 no. Master, kama Madam President wanataka kupitisha jambo hilo, mimi naomba ni resign. Unatakiwa una speaker anasema no, Madam President, Hii ina terrify maslahi ya nchi na future wa Tanzania na biashara za Watanzania. No, Madam President, kama wewe ni mwenyekiti wangu wa chama, naomba kuresign. Inatakiwa una usalama wa taifa na bunge la aina hiyo. Sasa mle una watu walioingia kwa wizi wa kura. Spika, mbunge anasimama anasema chochote atakacholeta hapa Mama Samia, chochote kile atakacholeta mama, ukikipinga wewe lazima utolewe. That's stupid. Pumbavu kabisa wewe. Pumbavu. Sio kazi ya bunge. Kazi ya bunge ni kuconsult, kazi ya bunge ni kukemea, kazi ya bunge ni kuonya, kazi ya bunge ni kutoa ushauri. Kwa sababu rais sio Mungu. Serikali yake inaweza ikakosea kwenye proposal, nyie ndo mnamsaidia. Na namna mzuri ya kuendesha nchi ni unapokuwa na watu ambao ni proactive, ambao watamwambia rais ukweli. Ala juzi umeona mwenyekiti ametoa tahadhari, na niliwaambia pale ukumbini pale, ametoa tahadhari, jamani, angalieni hili jambo linaweza likaleta shida, kwa sababu kwenye katiba swala la poti ni la muungano, lakini kwenye huu mkataba mmeexclude, na hii inaweza ikaleta shida kwa sababu wanasema Mbowe ni mbaguzi. Sikiliza nyie, kuna wabaguzi kama nyie? Hakuna watu wabaguzi kama nyie. Hakuna watu wanatumia siasa ya ukanda, ukabila, udini kama nyie. Tunawajua. Kafu ilivyoanza kuwa na nguvu, nyie ndo mlisema Kafu ni chama cha Kiislamu. Makamba Muislamu, babake na Januari, alipita makanisani na mitaani akisema Kafu ni chama cha magaidi cha Kiislamu. Yeye Muislamu hakufuata chama chake. Tunawajua nyie, nyie ndio watu wabaya kabisa, mnatafuta madaraka kugawa watu. Tunawajua. Chadema ilipoanza kuwa na nguvu, nyie mlisema Chadema ni chama cha Kikatoliki, ni chama cha Wachaga, wakina Nape chama cha Wakristo, wakina Nape Wakristo wakawa wanafanya kampeni against chama ambacho waliita chama cha Wakristo, na wakawaambia Waislamu. 2010 wakati Dr. Slaa anagombania urais, mkaanzisha kampeni misikitini kila mahali, mnaita kura ya maslahi. Mimi niliongea bungeni, Makinda akaogoa akasema nisitoe ushahidi. Kura ya maslahi, mkimuita Dr. Slaa padri, mkawadanganya Waislamu, mkawaambia hiki chama cha Kikristo, wakarudi nyuma waka wengine. Tukaivuka hicho kikwazo. 2015, 2010 wakati na 15 wakati Lowassa anagombania urais, mkakosa, kukawa hakuna Mkristo, rais Mkristo wala Muislamu, wote wa Kristo. Mkaenda kwenye kampeni ya madhehebu, mkawa mnamtamka Lowassa kwa dhehebu lake, huyu ni Mluteri, mkisema nchi hii ni ya Wakatoliki na Waislamu, huyu ni Mluteri. Mkaenda mbali, mkavuka mpaka, mkatoka kwenye Ukristo mkaenda kwenye madhehebu. Tunawajua je wauni. 2020 mkaujua mwelekeo kwamba Lissu atakuwa candidate, mkijua mtashindwa kumzuia, mkaanza kampeni ya ukanda. Lissu Mkatoliki, Magufuli Mkatoliki. Mkajua hapa tunakwenda kufanya kampeni gani? Hakuna mgombea Muislamu, hakuna mgombea Mlutheri. Mkaanza kampeni ya ukanda. Magufuli anasema kaskazini lazima isubiri, kaskazini ikapigwa vita. Maneno haya hamkukemea. Lukuvi kwenye bunge la katiba, wakati sisi tunatafuta katiba ya serikali tatu, Lukuvi akasimama kanisani akiwa waziri wa Kikwete. Lukuvi anasimama kanisani anaitamka Zanzibar kama nchi ya Kiislamu kwamba itakuja kuharibu. Hizo rekodi zipo. Kikwete hakumwahi kumuondoa Lukuvi madarakani. Waziri anatamka udini kanisani, anatamka ubaguzi kanisani, na yuko kwenye bunge la katiba. Hamkumtoa Kikwete, hakumtoa Lukuvi mpaka Magufuli anaingia. Lukuvi alikuwa waziri, mpaka Mama Samia anaingia, Lukuvi anakuwa waziri. Sisi tunatoa angalizo la mnavunja katiba.
Zanzibar imevunja katiba, mbona muisemi? Zanzibar inasema ni nchi katiba yao. Mnatuletea kelele. Sikiliza CCM, sikiliza CCM, sikiliza na serikali, najua mnasikiza. Sikiliza CCM, sikiliza CCM. Ghorofa kubwa kabisa mnaweza kujenga zuri kuliko yote ni wema, ni wema. Hapa ninapoongea miaka 50 inayokuja, atakayekuwa hai labda ni watu 10 ama mtu mmoja. Wote hapa watu wako above 40 wanaotusikiza hapa. Acheni ujinga, kuweni wema, jengeni magorofa ya wema, piganieni misingi ya nchi, kwamba akija rais mwingine kama Magufuli ambaye aliwafanya wote mkawa wachumba, mtaweza bado kusimama katika taifa linaloheshimu haki na ukweli. Sasa wananchi mnaonisikiliza hapa, mimi nachowaambia kitu kimoja cha maana sana. Nchi ni ya kwenu, nchi ni ya kwenu, lindeni nchi yenu.
Mungu anapanga uhai, riziki inapangwa na mahesabu. Leo wanachukua bandari. Waarabu ni wajanja sana, wajanja sana. Na nataka katika mjadala wa bandari msiutaje huo mjadala kwa Uzanzibari ama Utanganyika. Samia ni rais wetu, ila hii ameingia kingi kibaya. Niliwaambia juzi mimi, na leo nilikuwa namwambia Zungu, nilikutana naye Kibo Palace na waziri mmoja pale Kibo Palace, na niliongea kwenye Maria Space. Waarabu wana akili. Dunia inakwenda imegundua gari za kutumia umeme. Uchumi wa Mwarabu ni mafuta. Nchi za Sweden, Finland kuanzia 2025 wataondoa gari za mafuta barabarani. Mwarabu anaona uchumi wake unakwenda kufa kwa sababu mafuta inakwenda kuwa bidhaa ya kawaida. Mwarabu amechukua watoto wake amepeleka university Marekani, Canada, kila mahali. Watoto wa Kiarabu wamesoma, wamekuwa na maarifa kama walivyofanya Wachina. Wanawaambia wazazi wao, haya mafuta yanafika mwisho, tutakufa na njaa. Waarabu wanazunguka dunia nzima kutafuta uchumi mwingine. Wamekwenda Uingereza, wananunua timu za mpira. Wamekwenda Scandinavia, wamefanya kila kitu. Saudia leo wanaigeuza kuwa mji wa kitalii, wamebadilisha mpaka sheria. Saudia ulikuwa huwezi kulala na mwanamke ambaye sio mke wako, Ronaldo karuhusiwa. Sikiliza, wanaangalia uchumi wa wajukuu zao miaka 300 inayokuja. Saudia leo wanajenga mradi hoteli ya dola milioni 500 katikati ya jangwa. Saudia wamejenga kiwanja cha gofu kikubwa cha tatu ama cha pili baada ya Marekani. Leo gofu inachezwa Uarabuni jangwani. Wametengeneza kijani, wamemwajiri Mwisraeli kutengeneza kijani katikati ya jangwa. Wanapiga mahesabu, haitoshi, tunafanya nini? Wanazunguka kutafuta biashara. Ukienda Canada wamenunua manyumba, watu wao wamekwenda kwenye mashule mbalimbali, wanawasomesha, wanawaingiza kwenye mashule yenye vipaji maalum kwa pesa. Sasa wanakuja Tanzania, na hii ndio nataka usalama wa taifa. Mnaoshughulika na masuala ya uchumi mtazame na mfikirie. Dubai ama UAE inasema bandari yetu imeifanya Dubai na UAE kuwa nchi kubwa. Tuliilazimisha dunia nzima kuja Dubai. Meli zote kubwa duniani zinakwenda Dubai, alafu meli ndogo ndogo zinachukua mizigo pale, Zinasambaza sehemu mbalimbali za bandari duniani. Mwarabu anafikiria, anasema bandari ya Bagamoyo ikijengwa inaweza ikawa ni wanaita transitional port. Yaani maana yake ni kwamba inakuwa ni bandari kubwa ambako meli kubwa kubwa duniani zinaleta mizigo, alafu meli nyingine zinakuja kuchukulia mizigo pale. Ukiifanya hivyo bandari ya Bagamoyo, unaua bandari ya Dubai, na ukiua bandari ya Dubai unaua uchumi wa Dubai. Nenda kasaini mkataba, waambie wale kwamba mkataba huu ni wa bandari zote na hamtafanya jambo lolote la bandari bila kutuuliza sisi. Wanazuia bandari ya Dar es Salaam isiwe bandari ya mapokezi ili kulinda uchumi wao, hata kama hawatapata faida bandari ya Dar es Salaam, lakini watakuwa wamelinda bandari yao kuendelea kuwa bandari kubwa ya kupokea mizigo mikubwa duniani. Akili na wapongeza. Ufara wetu usitufanye tuwachukie wajanja. Tunatakiwa tuwe wajanja kukabiliana na wajanja. Hawa Waarabu hawana noma, wajanja wamekuja wakawapa dili, mkakubali, mkasaini. Msiwaite wezi. Wapumbavu ni wale mkikaa kwenye mkataba wa kibiashara hamuoni miaka 300 inayokuja. Hawa wanaoona miaka 300 sio wajinga, wana maarifa ya kibiashara. Unachukua kamati ya bunge eti Catherine Magige unampeleka Dubai akaone bandari, atafanya nini yule zaidi ya kuvaa mini na kuchukua picha za TikTok? Nenda kutana na Waarabu, wamezungukwa na Wayahudi, Waingereza, wa Marekani, ndio wanawashauri kuhusu ulimwengu unakoelekea. Wanawaambia baada ya miaka 50 mafuta haitakuwa bidhaa, dunia inahama kwenda kwenye sustainable energy. Leo magari Marekani, magari nchi zote duniani yanatumia umeme. Gari ya kuchaji kwa umeme pale Canada utatumia Canada $5 ambao ni 8,000 ama 9,000 kwa usiku. Utaenda kilomita 400 mahali ambako ukitumia $100 kwa mafuta ya kawaida. Maana yake magari ya umeme yataua biashara ya mafuta. Mwarabu anaanza kufikiria kulinda wajukuu zake, nyie mnafikiria kuwala wajukuu zenu. Sijui kama tunaelewana jamani. Na hili ni tatizo kubwa. Nilimwambia Rostam pale Serena Hotel, nikamwambia tuna tatizo kubwa la watu wanaokwenda kufanya mijadala ya kibiashara katika watu ambao wana maarifa makubwa. Kampuni ya Apple hii inayotengeneza simu za mkononi, mtaji wake ni sawasawa na mapato yote ya Afrika kwa mwaka, mtaji. Kwa hiyo ukitaka nchi yako ikajadili biashara na mkurugenzi wa Apple ambaye utajiri wa kampuni yake ni sawasawa na GDP nzima ya Afrika, lazima utafute watu makini, sio mademu waliovaa mini na kubana nywele, utapigwa me. People, ndio sababu nchi kama Canada na ukubwa wake wanataka kufanya biashara, hawatarajii bunge peke yake lifanye maamuzi. Wanakodi watu mbalimbali, wanaitwa consultants, watu wenye maarifa makubwa duniani. Wanawaambia tutawalipa dola milioni 1, milioni 5, milioni 10, tusaidieni, hawa watu wanataka kufanya kazi hii na sisi tufanyeje? Alafu wale watu mkiwalipa, wanawaambia hawa watu mkienda nao hivi watawaumiza, wapelekeni hivi, wapelekeni hivi. Sio unachukua kamati ya bunge unaipeleka Dubai, inapiga picha kwenye malls, inapiga picha China store, inarudi, Mheshimiwa Spika, tumeona mawinchi yanabeba mizigo. Boya wewe, hukutumwa kuangalia winchi zinabeba mizigo.
Sasa leo nchi nzima mnatukana Waarabu, Waarabu. Sikiliza, tatizo sio Mwarabu wa Dubai. Kwenye meza ya mazungumzo ukipeleka mtu mjinga kibiashara akaumizwa, aliyemuumiza hajamuumiza makusudi, amemuumiza katika meza ya mapatano. Ukija nyumbani kwangu unataka kununua nyumba yangu, nikakwambia nauza milioni 100, ukaniambia Lema tunakupa 10, nikasema nipe 12, ukanipa hela. Baada ya wiki moja Shayo akaniambia Lema, umepigwa hiyo nyumba ni milioni 200, mimi siwezi kukushtaki wewe kwa kosa la kuniibia, mimi nilikuwa bora kwenye meza ya mazungumzo. Sijui kama Arusha mmenielewa vizuri sana. Nchi hii imepitia matatizo ya kukosa watu wenye uwezo kwa muda mrefu, na ni kwa sababu moja tu, viongozi wanafikiri wanajua kila kitu. Ndugu zangu, ukitaka kuwa mtu wa busara duniani, hujui kila kitu na kuwa mnyenyekevu, kujifunza hata kwa mtu ambaye unamuona ni kichaa. Sasa wameenda wakasaini kwa siri siri. Wewe mimi nimekuja kwako mwache kamanda, mwache, ana shida, mwache. Na kusainisha mkataba, hii bandari yako nitafanyia kazi milele na milele. Ukisema amina, mimi nakosa gani? Sijui kama tunaelewana jamani. Mimi nakosa gani ukisema amina? Tatizo ni nini? Tatizo sio wanaokuja kumiliki biashara zetu kwa faida kubwa wakituacha hoi. Tatizo uwezo wa Chama cha Mapinduzi katika kujadili masuala makubwa ya biashara, uwezo wao ni duni na hawana formula ya kubadilisha maisha yenu. Hawana formula, hawana formula. Na ndio sababu wakiambia ukweli wanageuza hoja, wanaipeleka kwenye udini. Ndugu zangu, msiingie kwenye mkenge, narudia tena, mkajadili siasa za nchi hii kwa kutumia dini, mtaikatakata nchi. Hakuna kitu kina nguvu ya kuharibu kama imani ya dini. Na sisi mnawaonya, huu upumbavu mnao. Msimchukie Samia kwa sababu anatoka Zanzibar. Samia ni kama Mchaga, Samia ni kama Msukuma, Samia ni kama Mnyamwezi. Wachukieni kwa matendo yao, wachukieni kwa matendo yao. Hawa watu wameharibu nchi, wachukieni kwa wizi wa uchaguzi waliofanya. Wezi hawa waliiba serikali ya mitaa yote, wakaiba wabunge wote, wamo wenyewe. Waangalie mijadala yao, unaumia. Uone mwananchi akitetewa. Spika wa bunge anasimama anasema, ukipinga hoja ya serikali unaweza ukaondolewa. Spika wa bunge, kazi ya spika ni kusimamia bunge lisimamie serikali. Kule hakuna wabunge, kule hakuna wabunge. Ulikuwa sisi, alikuwa akitajwa Lema, watu wanaingia vibration kwa sababu kuna mwanaume kasimama. Wamebaki wenyewe ni kupigana pigana tu. Mimi nawaona hapa, sema kwa sababu ni watu wadogo wadogo wa shamba, siwezi kuwaitia akipigana, nasema no, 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 no. Hawa tutaanza operation moja, tutawafuta kabisa. Na hakikishia tutarudisha heshima ya kanda yetu kwa nguvu sana. Ombi langu tena, naona, na ndio sababu natoa hili uangalizo, naona umasikini wenu hautasaidiwa na mtu wa dini yenu. Umasikini yenu utasaidiwa na maarifa za chama cha siasa katika kufanya kazi. CCM wakati Lyatonga anapata nguvu, CUF inapata nguvu. Maita Muislamu IGP akakamata mapanga feki bandarini, wakasema yale mapanga ni ya CUF, wameleta kwa ajili ya Waislamu kuja kuua Wakristo. Uongo. Wakristo mkarudi nyuma, mkaita CUF CUF cha magaidi, chama cha magaidi. Karudi nyuma. CUF ikapoteza nguvu bara, ikabaki na nguvu kusini kidogo, na wakaona watumie laini ile kujijenga. CUF imekufa. Wakati huo baba yake Januari Makamba Muislamu anapita makanisani anawaambia Wakristo CUF chama cha Waislamu, alafu aendi kwenye dini yake CUF. Sikilize, sikilize, CUF ikafa. Makamba akawa anapita anaongea na mistari ya Biblia kanisani, anasoma mistari ya Biblia, anawaambia Wakristo, yahe chama hicho cha Waislamu yahe watawakata mapanga. Mkakubali Wakristo, mkajiacha CUF. Chadema ikaanza kupata nguvu. Nape Mkristo anawaambia Waislamu Chadema chama cha Wakristo. Yaani Nape aendi kwenye chama chake cha Kikristo, anawaambia nini? Yahe, msiende huko, chama cha Wakristo. Mkristo aendi kwenye chama chake. Waislamu nyie mkaanza kuwa mnatuona sisi ni chama cha dini, mkatuacha. Uongo? Mungu sio Wasomali. Ikatokea sasa rais Mkristo Lowassa, rais Mkristo CCM Magufuli, wakawa hawawezi kusema udini, wakaenda kwenye level ya madhehebu. Lowassa Mlutherani. Mlisikia mkusikia? Mlisikia mkusikia? Wakaenda wakaanza kuongea Uluteri na Ukatoliki. Ngoma ikawa ngumu, tunafanyaje? Lissu Mkatoliki, Magufuli Mkatoliki, ukanda nyie kaskazini msubiri. Hamkuwasikia wapumbavu hawa? Wakaanza kuongea sasa tunafanyaje? Magufuli akaenda kusini, akaenda Pemba, akaenda kila mahali. Asikiza, wana wa kaskazini lazima wasubiri sana, kwa sababu kura alishafanikiwaga sana. Sasa hivi maendeleo lazima tupeleke sehemu zingine. Sisi sehemu hoye. Kanda Wasukuma kanda ya Ziwa wakawa wanafanya maamuzi ya kuangalia kabila ya mtu, CCM wanafanya. Ikawa nchi hii hadi unataka kubadilisha dini. Mimi nitaka kubadilisha jina niite Godbless Lema Masanja, kwa sababu mambo yalikuwa magumu kama wewe sio nani, sio Msukuma. Uongo? Wasukuma wakaingia kwenye mkenge huu. Mimi naitwa Humphrey, sisi kwetu Mwanza. Wanasikia raha kujitambulisha kwa ukabila. Sasa wapi propaganda za dini zinatoka? Wanaangalia uchaguzi unaokuja, wanatafuta kitu kinaitwa Muslim pocket, mfuko kwa dini ya Kiislamu. Hizi propaganda za udini wanatengeneza makusudi, na yuko kijana mmoja mpuzi anataka kubadili dini awe Mkristo. Na mimi nakuonya, babako amekuonya na mimi nakuonya. Umesikiaje Lema? Mimi niko chumbani kwenu kila mlipo. Kuna kijana mmoja kwa sababu ya ndoto ya urais anasema, unajua kama Samia akienda akapiga tena, kwa mfano utaratibu wetu ni baada ya Mkristo Muislamu, sasa hadi mimi waje wanifikie itakuwa ngumu. Usibadili dini kwa sababu ya siasa. Dini ni imani inayofungua mlango wa mbingu. Acha upumbavu, unajijua, unajijua. Na nimekugusa, ukilipuka talipuka zaidi. Hii sikutaji jina, ila wasio mjini mmeshamuelewa, sio? Huyo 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 huyo, shamjua eh?
Sasa Arusha nini tufanye? Peoples, haya maisha yetu tunaoishi, ndugu zangu, niliwaambia kabisa kilichonirudisha hapa ni wito wa kupigania nchi yangu. Wito sio kingine, wito. Wito ndio kimenirudisha nchi hii. Na toka nimerudi nimekuwa barabarani. Ninafurahi kuishi maisha haya kwa sababu naishi maisha ya watu wengine ambayo yana thawabu sana kwa Mwenyezi Mungu. Msikubali kuishi hivi. Msikubali huu masikini.